Hapa Mheshimiwa Rais anaingia hapa akiwa na furaha kubwa kabisa kwa na mwenyeji wake Mhashamu Baba Askofu Mkuu na mkuu wa mkoa wanaenda kuchukua nafasi. Tuendelee kusimama mpaka tuimbe wimbo wa taifa. Ngoja ngoja, brass band subiri, brass band subiri.
Mwenyezi Mungu uliotukuka, tunakuomba umtazame rais wetu kwa jicho lisilolala usiku wala mchana. Endelea kumlinda yeye pamoja na wale wote anaowaongoza yeye kwa dhamana tuliyompa kama Watanzania kwa ajili ya taifa hili. Mwenyezi Mungu mweke katika ulinzi wako. Ya Rabbil Alamin, Mwenyezi Mungu uliyetukuka, tunakuomba hospitali yetu hii ya Bugando imekuwa na mengi mema inayoyafanya, mambo ambayo ni neema kwa taifa hili. Ya Rabbil Alamin, umetufundisha kupitia ulimi wa mtume wako Muhammad pale alipofuatwa na wanafunzi wake wakamuuliza, ya Rasulullah, ni jambo gani jema tuweze tumuombe Mola wetu? Mtume akawafundisha wanafunzi wake waombe afya njema. Wenzetu wa Bugando wamekuwa mbele katika kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuwa na afya njema. Tunaiombea hospitali hii na miradi yote inayofanyika hapa, Mwenyezi Mungu aendelee kuhifadhi na uendelee kuimarisha. Ya Rabbal Alamin, Mwenyezi Mungu uliyetukuka, umetupa taifa linaloitwa Tanzania na umetupa bahati sisi tukawa Watanzania. Tunakuomba Mola wetu, taifa hili limedumu katika amani, limedumu katika utulivu na limeitwa kisiwa cha amani. Tunakuomba Mola wetu kwa unyenyekevu mkubwa, endelea kulifanya taifa hili lidumu katika amani, lidumu katika utulivu. Tunakuomba haya kwa jaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amin.
Muumba wetu, umetupatia zawadi ya uhai. Tunakushukuru kwa zawadi hii. Unatutakia na kutujalia uzima wa roho na mwili. Hata sisi wanao tuliopoteza tunu ya uzima wa kiroho, hukutuacha tuangamie, ukaja kati yetu ili utukomboe. Mwanao Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na nguvu ya kimungu akiponya ili tuwe na uzima. Huduma hizi za kuponya magonjwa ya kimwili zimetufikia kwa ukaribu na uthubutu, uwajibikaji wa viongozi na wataalamu wetu. Tunakuomba uwabariki ili uponyaji wa watu wako uzidi kufikia wahitaji wote. Tunakushukuru kwa wema wako unaowaongoza viongozi wa serikali kuunga mkono jitihada za kanisa na jitihada za watu wengine wote wenye mapenzi mema. Wabariki na ulibariki taifa letu lizidi kuwa na mshikamano katika kuwahudumia wagonjwa. Mbariki kiongozi wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, awe na afya ya mwili na roho, azidi kuliongoza taifa letu kwa moyo wake wote na nguvu zake zote. Aliongoze kwa amani na upendo, ili maongozi yake yaifikishe Tanzania pale ambapo sote tunapenda tufike.
Ndugu zangu wana Mwanza, tumefikiwa na mgeni ambaye tumemsubiri muda mrefu. Naomba wote tunyooshe mikono tumshangilie Mheshimiwa Rais Magufuli oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya wana Mwanza nikukaribishe sana na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu leo kuwa na wewe hapa. Mheshimiwa Rais, nichukue dakika mbili tatu tukusema mambo machache hapa. Kwanza, leo miradi yote hii uliozindua na kutembelea ina thamani ya takriban bilioni 15.5, na yote hii imefanyika ndani ya kipindi cha uongozi wako tokea mwaka 2016 mpaka leo, na hii ni Bugando tu. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani na uliahidi kwenye uchaguzi kwamba serikali yako imejipambanua kuwa serikali itakao wakaribia zaidi wanyonge, kuwapa huduma wanyonge. Na kwenye huduma za afya niseme tu kwenye mkoa wetu wa Mwanza ulitupa fedha ya vituo vya afya 14 bilioni 6, na vituo hivyo Vyote vinafanya kazi na vinawagusa wananchi kwa karibu sana. Na Mheshimiwa Rais, niseme tu tulipata ajali kubwa mwaka jana mwezi wa 9 kule Bwisi ya Ukara, ukaelekeza na kile kituo kiimarishwe. Leo kwa mara ya kwanza leo asubuhi upasuaji wa kwanza wa kumsaidia mama kujifungua umefanyika kwa salama. Nafikiri Mheshimiwa Rais ulikuwa unakusubiri wewe kwa sababu tulimaliza huduma hiyo kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme tu kuna huduma zingine nyingi zinafanyika. Kuna takriban bilioni 4 imetolewa na serikali kuimarisha hospitali ya mkoa wa Sekou Toure, kujenga jengo maalum ya huduma ya mama na mtoto. Kuna miradi ambayo tunashirikiana na wadau wa Aga Khan takriban bilioni 3 kujenga theater, wodi za kina mama, vyumba vya upasuaji, lakini na kazi nyingine nyingi. Hii ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya 4 ibara ile ya 50 kama ilivyotajwa. Lakini niseme tu, pamoja na afya, kwenye elimu kazi kubwa imefanyika. Tumepokea bilioni 5.8 tokea 2016 mpaka leo kwenye elimu ya msingi. Tumepokea milioni 712.8, samahani, bilioni 21.86 kwenye elimu ya sekondari. Kwa wastani sasa hivi tunapokea takriban milioni 712.8 kila mwezi kwa ajili ya elimu bila malipo. Lakini vile vile kumekuwa na sekondari kongwe, tumepokea takriban bilioni 4 kutengeneza sekondari zetu kongwe, Sengerema, Bwiru Boys, Bwiru Girls, Nganza na Nsumba, na zote zimeshakamilika. Lakini kwenye mpango ule wa EP4R tumeshapokea takriban bilioni 2.4. Yote haya yamefanyika na serikali ya awamu ya 5. Na yasema haya Mheshimiwa Rais kwa sababu tunaweza kujikita Bugando, tutasema maeneo mengine yanaguswa vipi. Lakini niseme kwenye miundombinu takribani kwenye bajeti ya mwaka huu tuna bilioni 9, kwenye upande wa TARURA tuna bilioni 18.9, kwenye upande wa TANROADS tuna takribani bilioni 15 kwenye upande wa Road Fund. Yote hii kuimarisha miundombinu kwenye mkoa. Lakini uwanja wa ndege unaboreshwa na huduma zinaboreka sana. Lakini vile vile kuna ukarabati mkubwa wa meli mpya za kisasa kwenye ziwa Victoria ambazo zitatusaidia sana kwenye uchumi kwa gharama ya takriban bilioni 153 ambazo zinatolewa na serikali yako. Vile vile kuna vivuko takriban viwili vinajengwa kwa gharama ya bilioni 74. Kuna daraja la Busisi ambalo wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais leo hii umetamka kwamba ujenzi wake utaanza muda sio mrefu. Kwenye miradi ya maji kwenye mkoa tuna takriban bilioni 15, ukiachilia miradi mingine kama ya uboreshaji miundombinu kwenye jiji la Mwanza takriban bilioni 38, lakini na kuongeza mtandao kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kwenye madini ulichukua hatua thabiti na nifurahi kukuambia kwamba mwaka 2017 kwenye madini mkoa wa Mwanza tulipata bilioni 11.64. Mwaka 2018 tulipata bilioni 7.6. Mwaka 2019 baada ya maelekezo yako mahususi kwa miezi miwili tu, mwezi wa 5 na mwezi wa 6, tumepata bilioni 9.188 kwa miezi miwili tu. Kwa tumepata kwa miezi miwili fedha nyingi kuliko ambazo tulikuwa tunapata kwa mwaka mzima kwenye miaka iliyopita.